Mwili yangu niko na alama mingi sana ya kuchapwa na madawa nilikuwa nadungwa.
Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Guys, hii kitu yenye Milly amekufa akisema ati Zack the Doc alikuwa anamdunga sindano, mimi nitasema hivi, Zack the Doc ndio ameua Milly wa Doc. Allow me to explain it to you ndio muelewe. Milly wa Doc alikuwa na my investment, alikuwa na my Airbnb, alikuwa na magari zake, alikuwa na nyumba mzuri, eh? Na Zack the Doc alikuwa anakaa kwa nyumba ya Milly. Nyumba yenye Milly ndio alikuwa analipa rent. Nyumba na ambayo ilikuwa kubwa sana. Sasa according to me vile nafikiria, Zack the Dog alikuwa anadunga Milly masindano akifikiria Milly ni zuzu, mizobi, hataelewa masindano ni za nini. Hizo masindano ni, si, tuseme tu ni za kumuua polepole. Maybe according to me, huyu jamaa alitaka kuinherit investment za Milly wa Doc. Ama nimeongea vibaya guys? Now what I can say from the word go, Milly wa Doc hakuwa anapendwa na huyu jamaa. Trust you me. Huyu jamaa alikuwa tu anaona zile investment za Milly. Juu there is no way utaniambia ati mwanamke kama mimi ati nimeolewa alafu nilete mwanaume kwa hii nyumba ati akae kwa hii nyumba yangu. Huyo mwanaume anipendi. Huyo mwanaume mnasema alikuwa daktari. What did she do together with Milly wa Doc? Mumesikia vizuri sana vile Milly wa Doc ameelezea. She even attempted to do what to Sheila, mtoto wa nani wa Milly. Huyo ni baba mzuri kweli? Ni mtu mwenye unaweza ita bwanako? Na pia Milly alitufail. Vile alidungwa sindano ya kwanza, ange raise alarm. At least we could have done something. Juu nimesikia clip ingine pia akisema hizo madawa zimekaa sana zikitoka kwa mwili. How sure is she that hizo madawa zilitoka kwa mwili na zilikuwa za nini? How I wish, I'm telling you the truth. May blood of Milly wa Doc hunt Zack the doctor mpaka pia yeye aingie kwa hiyo the same same grave. Imagine this dude, yeye ndio ameweka Milly wa Doc kwa grave. Na nyinyi single ladies, hata ukikaa single imagine hautakufa. Huwezi kufa ukikaa single, I'm telling you the truth. Kuliko unaolewa na mtu kwanza, first of all, he is a narcissist person. He don't even care. Mtu yani mtu ako tu hapo just because hai. Huyu mtu hata utapata maybe aliattempt vitu mingi sana vile anaweza maliza Milly wa Doc vile walikuwa pamoja, lakini Mungu alikuwa anamprotect huyu Milly wa Doc. But sahi ni kama Mungu ameona Milly wa Doc ameteseka sana, akaona ampumzishe. Ama maybe mamake ndio amemuita. Zack the Doc, nakwambia mahali huko hutawahi pata amani. Kama ni ukweli vile Milly alisema ulikuwa unamdunga masindano za kumuua polepole. May you never know peace. Na nyinyi wanawake tumeteseka sana, tumeteswa sana na hawa wanaume. Tumeteswa sana na hawa wanaume. Imagine Milly she was financially stable. Milly ameinvestia mpaka hawa watoto wake. Nashindwa nini alikuwa anaitishana na huyu mandevu. Ama alikuwa ameshikiwa kamote. Ati sasa mnaniambia ni ovarian cyst ndio imemuua, mara ni kidney failure. Na alikuwa na madawa kwa masindano kwa mwili zenye alikufa kama amesema already. Na Milly alifanya vizuri sana.
Hata huyo Zack the Dog anafaa atafutwe, apigwe sana, apigwe sana, aseme kwa nini. Yaani huyu Milly wa Doc ana baba, ana mama. Look at the kids, wameachwa wapi? Hata sina shida na Brian, shida yangu iko kwa Sheila. Who will take care of Sheila? Kama maango wake walitaka, hey, we enyewe kuna shida hapa. Kuna shida kubwa hapa, lakini najua Mungu atasimama na Sheila, atasimama na Brian, yani Mungu atakuwa tu hapo. God is always omnipresent, God is omniscient. God will be there for, God will fight for them. God is our final parents. But what Zack did, hata akuja apologize wa Kenya, it will be too late for him. Juu hata ni vitu mingi za Zack the Dog zenye tumeambiwa na Milly before akufe. I personally, mimi hata sikuwa nashughulika na Milly. Nimemjua sana vile amekufa. Nilikuwa naona tu Senje akimchamba, but sijawahi fuatilia story zake. Nilikuwa naona akilia huko TikTok, but sijawahi fuatilia story zake. Lakini that lady, she has really suffered. Jiulize mtoto wa kwanza alitoa wapi? Alipatana aje na huyu Mjerumani? Ndio akapata Sheila. Ilikuwa aje wakadivorce na huyu Mjerumani akakuja Kenya? Ilikuwa aje akapatana na huyu Zack the Dog ndio wakaachana tena? Imekuwa aje amepatana na huyu Muteso ndio akamuoa tena? Don't you see how this lady has totally suffered? Alafu nyinyi wa Kenya nyinyi. Unajua nimesikia ati Milly alikuwa na arrears ya 195. K. Kwani huyu Muteso hakuwa analipa nyumba? Vile huyu nani, vile Milly wa Doc alikuwa na nani, na Doc, Zack the Dog, hakuwa analipa nyumba na ni daktari mzima. Yaani huyu Zack the Dog nikiweza patana na yeye guys, namwekelea, yaani hata sijui naweza fanya nini. By the way, it really hurts. Utachukua masindano aje uanze kudunga mtu na unajua ni sindano za kumuua polepole. Si hata Zack vile ulijua Milly amejua hizo dawa ni za kumuua polepole, si mungetafuta tu vile mtazitoa kwa mwili for the sake of the kids. Unaona Milly Asafi, she was a total orphan. Alafu unamchukua na si eti mumezaa na yeye. Zack, what have you done? Like what you will, Zack, you will suffer, I'm telling you. The blood of that lady will hunt you till you are in that the same grave. Why would you do that? Zack yawa. Eish. Utaua mtu aje na hajakukosea? What did Mama Sheila, Milly wa Doc did to you? Like, what did she deserve all this? What did she do? Like, tell me why you unalived her. Mpaka umeenda hiyo hosi ukahakikisha amekufa kabisa. Now you are happy. I know mahali huko you are happy, but let me tell you something. Usitoke mahali huko, kaa hapo. Because what I know, Kenyans will deal with you accordingly. Zack, why did you do that? Lakini hawa? Who will forgive you? Now the lady is no more. Who are you going? The parents are no more. Who are you going to apologize to? Like umwambie, yes, I injected this lady, but I'm sorry. It was like this and this. Na vile Milly wa Doc alikuwa anakupea maisha ya kifahari ukiishi kwa nyumba yake. Oh, did she deserve all this, man? Anyway, Zack, you are the winner.
Congratulations. Congratulations. May you live longer. May you live a painful life. Guys, sina mengi. Bye bye. Bye bye. See you in the next video.